Mama yenu hajaenda Saudi Arabia na hakuna kazi ameenda.
We wacha.
Mama yao sahi ako Tanzania.
Tanzania.
Mambo ambayo inaendelea saa hizi, kitu ambacho ilikuwa inaendelea saa hii ni kwamba hii nyumba ilifaa iuzwe. Hizo gari ambazo mlikuwa mmenunuliwa ilifaa ziuzwe.
Makosa iko wapi?
Alafu kwa sababu waliona
Yaani mimi
Makosa iko wapi?
kwa sababu ya aibu,
Makosa iko wapi?
kwa sababu ya aibu huyo mwanamke akatoroka. Sasa amengoja atumiwe share yake, aende aanzishe maisha yake na aendelee na maisha yake. Kwa watoto kama wako na laana, wakiishi na laana yao. Mzee kama amepata laana kwa sababu ya watoto, aishi hivyo yeye.
ilikuwa uze hizi vitu zote mgawanye watu wawili.
Hapana, hapa besha, besha.
Unajua ako na mchumba,
Huyu.
mama
Anakuhusu na?
Hakuna mtu?
kuna mtu yeye ndiye amepea hiyo mambo handle, ashughulikie mambo na kuuza hivi vitu zote, na bado yeye ndiye anadili na hizo mambo na logbook.
Kwani ulikuwa unataka kuwa mchumba wangu? Hebu nyamaza. Uzee itakuua. Uzee itakuua.
Yeye ndiye ako na yeye.
Kwa hivyo kuna mwanaume mahali. Wewe nyoko, umesikia mamako?
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Mimi unajua tushatafuta daktari manzi amefika kwa hapa hivi. Na unajua mkiona daktari mnajua mambo, tutajua venye tunafanya mambo ikuwe salama kabisa. Yeah. So daktari uko aje?
Yes, niko salama. Nimeshukuru sana umeniita. Niko hapa. Ndio.
Hata sisi tuko salama. Kuna shida imetokea kidogo, unajua but sasa pia acha nikupee nafasi muongee na ule mzae kidogo akuelezee shida iko wapi nini na nini. Then from there tutajua what to do, si ndio?
Yes.
Haya mzae, unajua mliko.
Naam. Karibu sana bwana daktari.
Yes.
Mimi ndio mzee mwenye hii mali na hapa hii ni mali yangu. Ni vile imejaribu kukua ni kama tunagombania hii mali na mambo ni mengi. Nimepoteza logbook zangu za gari, nimepoteza title sasa ya hii shamba sina, plan ya hii nyumba hakuna.
Ulikuwa wapi?
Sasa ndiposa nikamwongelesha hapa bwana Msafiri aje anisaidie ili to unravel the mystery behind all this.
Tabia zako tu.
Nikaona wewe ni mzee ambaye nimesikia una tajriba ya kutosha, utaweza kututatulia maneno haya ili mimi nikaweze kupata mali yangu, watoto wangu wapate kilicho chao, basi labda itakuwa ni mwisho wa haya malumbano.
Kwani unakuanga na watoto? Do you have kids?
Sisi ni
Ai.
Sawa sawa.
Kwani mtu anajua kuzaa na bila kulea huyo anajiita ana watoto?
Sasa
Atalana.
sawa sawa, nimeona, so wacha niongee kidogo, alafu baada ya hapo tuone vile tunasaidiana.
Analala sasa ushakuwa wakubwa. Na daktari kwani amefunika hadi sura?
Tutajuana, tusikuwe na wasiwasi. So umesema unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Mr. Mark.
Oh, Mark.
Yeah, a very prominent business person, not only in the country, but I'm known.
Okay. Ni sawa sawa, acha tuongee tuone vile tunasaidiana.
I'm an international actor.
Known by who?
Majuu.
Sawa sawa. Sasa
Karibu kwangu.
nimeona kuna vitu mingi zinatendeka kwa familia yako mpaka wewe mwenyewe hata itatendeka mpaka wewe mwenyewe uamini.
Kweli kabisa bwana daktari.
Umeona wapi na umefunika macho? Umeona wapi na amefunika macho huyu?
Acha kuongea hivyo, acha daktari atoe kila kitu tujue ni mtu aina gani.
Sawa sawa. So umesema title deed na logbook, si ndio?
Logbook.
Hizo ni zangu nilipewa.
Okay.
Na pesa ziko kwa account ama?
Sawa sawa, acha niende niongee na kila mtu. Habari ya wewe?
Mzuri.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Huyu ndio baba?
Eh, huyu ni babangu.
Okay. Habari ya wewe?
mzuri sana.
Huyu ndio baba.
Ya ndio baba.
Ni sawa. Habari ya mama?
Mama ya nani? Mimi ni mama ya nani?
Habari ya mama.
Mama yako.
Unajua nikikuja hapa sijakuja kugombana na mtu, nimekuja kusuluhisha mambo, nimeitwa hapa.
Funua sura tukuone. Funua sura. Funua sura tukuone.
Tutajuana tu, tutajuana.
Wacha mambo mingi, we jibu maswali tupewe kenye tunapewa ishe.
Wewe umejibu yako, acha kuingilia mamangu. Umeshajibu yako.
Hata tujue naongea nini huyu.
Tutajuana tu, hakuna shida.
Siku za mwizi 40.
Niko hapa, hakuna mahali naenda.
Ni 40.
Sawa sawa.
Niliwaibia nini?
Unakanyanga nje.
What did I steal? What do you have?
Sawa mama, ni naomba tu uniheshimu kidogo. Mimi ni mgeni hapa. Na mahali huwa naitwa lazima kuna mambo, kuna kuanga mambo inakuanga imeharibika. Na mahali huwa naitwa mambo naendanga na nyorosha sawa sawa.
Oh, uko hapa kunyorosha.
Niko nakuja hapa, nimekuja hapa kunyorosha.
Kiboko iko wapi ya kunyorosha?
Na
Ama unanyorosha na nini?
wale wenye haki yao imelagaiwa, nakuja tunarudisha.
Au ndio unanyorosha?
Wewe ndio utanyoroshwa.
Sawa sawa. Yes.
Sunyoroshe haraka basi. Hey.
Sasa unajua nimekuja hata sijui mwenye amekosa, mwenye mkoseaji ni nani, lakini naona wameanza kuni Huyu ndio mama mwenye amekatalia vitu.
Hata ananyorosha nini? Kwani kuna kiboko wapi?
Mama umesema unaitwa nani?
Katalia vitu gani? Kuna vitu tulikuwa nazo na wewe.
Jibu swali.
Ai, ni vitu gani unaongelelea?
Anasema anaitwa Sara. Wewe unaitwa? Sara ni mama ya huyu.
What do you know?
Okay.
Jina yako nini?
Upeleke wapi?
Daktari hataki kusema.
Sawa, naomba tu mnipe muda yangu kidogo niongee. Alafu baada ya hapo tutaona cha kufanya. Sawa sawa. So nimeitwa, kuna kesi hapa na nimekuja kusuluhisha. Na najua tukicooperate hakuna mwenye ataumia, kila mtu atapata haki yake, kwa sababu kuna kukosa na kuna kukoseaji, si ndio?
Wewe ni judge. Wewe ni judge.
Na once umekosa na ukubali, tunaweza suluhisha kuliko mambo iende mbali sana ama uumize mwingine, kwa sababu mzee kama huyu ako na vitu mingi sana angefanya, lakini akaona aniite, si ndio? Tujaribu kusuluhisha kama wazee. So mzee, umesema mama amekatalia title deed na amekatalia na so kitu ya kwanza ambaye naona kabla sijaenda mbali boma yako iko na shida mzee.
Iko shida daktari.
Kwa sababu wakati naona mpaka saa hii hujaoa.
Mwenyewe shida.
Naam.
Yeye ndio shida.
Tulieni tu.
Haujaoa na watoto wako nao. Sasa bibi yako wa kwanza mwenye mkuu umezaa naye watoto wako wapi?
Ana bibi huyu.
Sijui yuko wapi daktari, sijui.
Ana bibi, alipata bibi wapi huyu?
Wewe uko na bwana, nyamaza.
Kinyangarika.
Nikisema bibi,
Kiruka na njia.
Tulia basi.
nikisema bibi namaanisha mama ya Hawa, mama yako na mama ya huyo. Mama yenu ako wapi?
Bibi ya mtu ni mwenye ametolewa mahali.
Sasa mnaulizwa mama yenu ako wapi?
Mama yetu ameenda Saudi Arabia, alienda biashara.
Alienda Saudi Arabia. Okay. Mlikuwa mnampenda sana.
Tulikuwa tunampenda juu unaona sasa ni mama yetu ametuzaa.
Walimpendea wapi? Hata wamjui.
Ndio aliwazaa na
Walikuwa wanamuona siku ngapi?
Tulia wewe, tulia wewe.
sasa yeye wakiungana na huyu mama ndo amekuwa akikula familia. Kwa sababu hata kuachana na mzee,
Hatujaimaliza.
Nyamaza.
Hatujamaliza familia yenyewe tunakulanga na mdomo ama na nini?
kwa sababu hata kuachana na baba yako, yeye ndiye alikuwa, yani yeye ndiye alileta mambo na mzee akashindwa kuvumilia, akabidi akimbie kwa sababu aliona nikiendelea kukaa hapa mimi nitaisha.
Wapi?
Sawa sawa.
Wapi?
Hebu nyamaza.
Na hata kabla sijaenda mbali, mama yenu hajaenda Saudi Arabia na hakuna kazi ameenda.
Wewe wacha wewe.
Hayuko huko?
Wacha uongo.
Ako wapi?
Ako wapi mzee daktari?
Wewe daktari wacha uongo.
Ako wapi?
Wakati naongea hivi mama yao sai ako Tanzania.
Tanzania gani?
Aha.
Mama naomba niongee kwa sababu kuna
Tanzania gani?
Nimekwambia kila kitu.
Toroka ametoroka.
naweza amua useme uongee na uongee mchana yote na usiku yote.
Gani? What do you do? What do you know? I'm unbreakable. I'm untouchable.
Unajua naongea jana, naona nimeanza kuongea mambo anajua.
Wacha tutaona after this.
Sawa sawa.
Huwezi, hakuna kitu unaniweza wewe, uniwezi.
Mzee wangu, usikuwe na wasiwasi, niko na wewe hapa.
I have this.
Nyamaza wewe.
You have this, you have nothing.
Sasa mama ya Hawa anaitwa Sara.
Yeah.
Kumbe ushajua jina.
Aliona mambo
Nyamaza.
Anawasaidia na nini?
Chamaza tu.
kuna mambo mingi ambayo amefanya, na baada ya kuona amejulikana ikabidi akatoroka. Na baada ya kutoroka akaachia huyu kazi ya kupea umma sheria. Asipofanya vile anafanya hizi mali zote auze, alafu amtumie kiwango chake ama ataenda waishi wote.
Wewe, were you there?
Kwa sababu anaona ni kama watoto wamekuwa na hana hasara kwa sababu watoto ni wakubwa.
Nyamaza.
Na kitu ingine ni kwamba baada ya kuona huyu mzee ako na mali alijaribu njia zote kujaribu kufikia kwa hiyo mali akashindwa. Sawa sawa. Na ndiye akatumia njia zingine, njia ambazo si nzuri. Sawa sawa, akajaribu kuconfuse huyu. Na hata wakati alikuwa anafanya mambo yote amelala mpaka na watoto wake, si ndio? Yeye hata hangewahi jua. Sawa sawa, hangewahi jua.
Uongo. Uongo.
Na hata wakati ulienda huko wewe ndio umefanya sasa mambo kama hii ikajulikana.
Uongo.
Yes. So hii mambo ambayo inaendelea saa hizi, kitu ambacho ilikuwa inaendelea saa hii ni kwamba hii nyumba ilifaa iuzwe. Hizo gari ambazo mlikuwa mmenunuliwa ilifaa ziuzwe.
Makosa iko wapi?
Alafu kwa sababu
Yaani mimi
Makosa iko
waliona kwa sababu ya aibu,
Makosa iko wapi?
kwa sababu ya aibu huyo mwanamke akatoroka. Sasa amengoja atumiwe share yake, aende aanzishe maisha yake na aendelee na maisha yake. Kwa watoto kama wako na laana, wakiishi na laana yao. Mzee kama amepata laana kwa sababu ya watoto, aishi hivyo yeye, hivyo ndio mambo iko sahi.
Oh.
Lakini kwa sababu niko hapa, ninajua vile tutatengeneza. Sawa sawa. Sasa mtoto yangu, hii ni mambo ambayo imetendeka na tutatengeneza. Sawa sawa.
Si mambo rahisi, najua saizi hata akili haiko sawa, unaona aibu aibu, lakini tutatengeneza. So msikuwe na shida, hiyo niko hapa, ndio maana nimeitwa hapa. Sawa sawa. Na ndio maana hawajaita polisi, wameita mimi kwa sababu polisi haiwezi toa laana. Mimi nitatoa laana, nitatoa pia mwenye haki apate haki yake, ndio maana niko hapa.
Hata huyu daktari mnaenda kutafuta ati mwenye haki na laana. Wewe mwenyewe umeona venye umejilani? Unaona venye umelaaniwa? Na mpaka ukalaanika. Angalia nguo.
Wewe kwanza unitumie hivyo alafu ikwe ulikuwa uuze mali yote.
Angalia venye amelaanika, angalia venye amelaanika huyu.
Sasa mama
My girl.
Ah, usiniite my girl no, yani mi niende nikatumike huko.
Besha, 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 besha.
Beshanie huko.
Alafu uuze hii kila kitu.
Usikuwe na shida, wewe usikuwe na shida.
Alafu wewe na Sara mgawane.
Huyu ati huyu ni daktari.
Wewe na Sara ndio ilikuwa mgawane.
Daktari, funua sura tukuone.
So, mama Mweni, tafadhali nimekuja hapa.
Daktari. Mlimrokota wapi huyu jamaa?
Tulia tu.
Mlimrokota wapi?
Nimekuja hapa na niko hapa juu kwa ajili yako.
Timu namuita daktari.
Sawa sawa.
Daktari wa nini?
Kitu ya kwanza
Hapa hakuna umbwa ati daktari.
Si nyamaza kwanza basi, nyamaza.
Nyamaza. Nyamaza.
Kitu ya kwanza nataka ujue kwamba hii nyumba ambayo umeplan kuuza haitauzika.
Msiniambie hata nyinyi. Don't tell me. Msiniambie.
Sawa sawa. Haitauzika kabisa. Kwa sababu najua umeshapeana agency huko wanatafuta watu wakuja wanunue hii nyumba.
Itauzika kwayo. Haitauzika aje?
Kuna kijana ambaye uko naye.
We.
Kuna kijana ambaye uko na yeye pia umepea hizo logbook.
Itauzika.
Nini logbook za gari. Atafute wateja ambayo
Ako na kijana amepatia kijana.
Huyu ni mchawi.
Yes?
Hiyo maneno yote alijulia wapi?
Huyu vile unamuona hivi na hiyo
Hebu nyamaza wewe. Hebu nyamaza.
Wewe hata usiniambie, yani badala mimi unipe unapea sijui kijana mgani huko ndio
Huyu alijulia
Ngoja kwanza.
unapeana.
Muone.
We, nyamaza tu.
wapi?
Muone.
Hapana.
Hey.
My God.
Sawa.
Huyu ni spy. Huyu ni
Sawa.
My
spy.
Kwa hivyo mlikuwa mnataka
God.
Hiyo yote alijulia wapi?
kunikata kwa hii deal. Wewe na Sara mnikate, si ndio?
Alijulia wapi huyu?
Wewe na Sara mnikate.
Alijulia wapi huyu?
Kwa sababu ni daktari.
Muuze kila kitu mpate pesa.
Daktari wa?
Mrogi wewe.
Utajua wewe, tulia, tulia tu hapo.
Hai, huyu mlimtoa wapi huyu?
Ndio maana tulimuinvite. Tulia.
Hai, na ni ukweli. Basi ukuta pia ina masikio, lakini huyu alisikilia wapi na tu kuongelelea mali kuna mtu
Kwa hivyo ni ukweli.
Kwa hivyo unajua.
anakujua.
Kwa hivyo ni ukweli.
Kwa hivyo ni ukweli. Ilikuwa uuze hizi vitu zote mgawanye watu wawili.
Hapana, hapa besha, besha.
Ah, sawa tu, haina shida.
Yaani hiyo tu ndio unafikiria.
Haya, tulia basi, tulia. Haya, daktari endelea.
Sasa mipango yako yote iko hapa.
Kwani ni kalulu?
Mipango yako yote iko hapa.
Kwani walijua kalulu?
Kila kitu ambacho unapanga na nataka kukuambia kwamba tushajua chenye unapanga na haitafaulu. So chenye tumekujia hapa ni kwamba kuna watu ambao wako na, yani wanastahili hapa, wanastahili kuwa na hiyo gari kwa sababu haustahili. Kitu ya kwanza, kwa nini haustahili ni kwamba wewe si mama yao, sawa sawa.
But niliwalea.
Kitu ya pili ni kwamba umeungana na mama yao kuwafanyia vitendo ambazo
Mimi ni mama yao.
hauwezi elewa, sawa sawa.
Wananiita mama yao, wanasema mimi sio mama yao aje?
Wewe ni mama yetu kutulea, tujakataa.
Sasa huyu ni
But mimi ni mama.
Ungekuwa mwanamke mzuri.
mama ya nani hapa daktari? Kwanza tuambie tu tujue ukweli.
Mama yao.
Huyu ni mama ya nani hapa?
Vile wamesema hivyo ni mama na mtoto.
Hao wawili, si ndio?
Ndio.
Oh, ehe.
Ni mama na mtoto.
All my enemies.
Nani yako anajua hiyo? Nani yako anajua?
You will suffer.
Kila mtu alikuwa anajua.
You will suffer.
Si mmejua? It's nothing new.
Ni mama na mtoto. Na hawastahili kukua hapa.
Si hata mnaweza nirudisha kwa tumbo.
Ndio, hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuweka wazi. Hamstahili kuwa hapa. So kabla sijaenda, hamstahili kukua hapa.
Hatustahili kuwa wapi?
Yes.
Alisema nani?
Hamstahili kuwa hapa.
Nani na nani
Aliyesema nani?
Wataondoka,
hafai?
Ni nini uelewi?
wataondoka.
Nani na nani hapa?
Mnarudi ghetto.
Aliyesema nani?
Mnarudi ghetto.
Hey.
So mama ya hao wawili alitoroka, akaachia ule kile kitu akamwambia auze, amtumie pesa akiwa huko Tanzania.
Akamwambia
Thank you, thank you, thank you. Na mnaniambia enemy of progress aje?
amtumie share.
Amtumie share yake.
Amtumie share yake kwa sababu ni watu wamoja.
Unaona sasa daktari, hawana hata mpango na watoto ambao ni wangu wenye nimezaa, na mali hii yote ni mimi ndio nimeitafuta. Mimi naomba huyu mama aende atuletee zile logbook zetu, logbook zangu, kwa sababu hizo logbook zimeandikwa jina yangu na title deed ya hii shamba
Ulikuwa umetafuta sababu ya kina nani?
Na pia pesa.
nahitaji, na hiyo account ifungwe,
Yes.
Mali ni doi ni ya biashara.
hiyo pesa yote irudi wapi?
Yeah. Yes.
Kwangu, kwa sababu hiyo biashara bado ni
Akaunti ikifungwa pesa iende wapi?
Yes, transaction ifanyiwe zirudishwe.
yangu. Hivyo tu ndio mimi naomba bwana daktari.
Hiyo account ikifungwa iende wapi?
Sasa wacha
Utajua kwenye itaenda.
Mzee, uko na shida, uko na shida ya akili.
Kwenye itaenda kwenye zinaendanga.
Pesa ni yako. Uko na shida ya akili. Pesa ni
Itaenda kwenye
Pesa ni yako.
yangu, ni yangu.
zinaendanga. Yako na nani?
Pesa ni yangu.
Kwa mood
Iko kwa
Imekuwaje hapa?
utarudi.
akaunti ya nani?
Haya, tulia basi, tulia.
wacha niongee naye.
Ai?
Tulia.
Wacha niongee naye.
Iko kwa akaunti yangu.
Haya, nyamaza.
Najua mimi ni mzee, nikiongea naye ataniheshimu.
Ah, mzee mgani?
Wacha niongee naye.
Wewe bwana, wewe ni mzee kwako bwana.
Sasa mama Mweni,
Wewe ni mzee kwako, usiniambie wewe ni mzee.
najua nikimuita hivyo anajua, anajijua.
Usijaribu kuniambia wewe ni mzee, wewe ni mzee kwako, kwa bibi yako huko.
Yo uzee wako peleka huko.
Mm.
Kinaangalia vizuri na kukalia mzee mimi.
Haya, ni sawa.
Mm.
Ni sawa, atapeleka. We ngoja tu uone akipeleka.
Apeleke uzee yake huko, ananuka tu harufu ya uzee.
Aya, basi usikize kidogo kitu unaambiwa basi. Wacha story mingi.
Sasa kitu yenye nimekujia hapa,
Aha. Mm.
Kuna kitu yako huku yenye umekujia.
kitu ambaye nimekujia hapa
Wewe mama Mweni, si basi utulie.
Wewe kuna yako huku.
Mama Mweni tulia.
kwamba kuna pesa ambazo zinaingia kwa account sawa sawa za hizo biashara.
Mm. Mm.
Na kuna kitu fulani, kuna pikipiki ulikuwa umeuza, pia pesa iko kwa account.
Mm. Mm.
Kwa sababu mama Sara alikuwa amesema auze kila kitu, chochote ambacho kitawezekana chenye kitauzwa iuzwe yapate.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa anataka kuuza kila kitu ndio waende wagawane vizuri.
Mm.
Sasa kuna pesa already kwa account.
Mm.
Tanzania sio mahali.
Hizo pesa zinahitajika sawa sawa.
Tanzania sio mahali.
Mm.
Kuna mahali penye mlikuwa umepeana title deed ya shamba, naomba upige simu ikuje
Mhm.
Wewe waacha bwana, title deed gani?
sawa sawa. Sawa
Kuna
Na atoke hapa.
sawa.
title deed yako?
Kuna logbook lakini hizo ziko mbali kidogo, lakini nitashughulikia. So unajua mimi ni mtu wa step by step.
Kuna vitu zako hapo.
Yeah.
Sipendi kufanya mambo yote mara moja, inaweza
Mm.
Huyu amekuja kuwaibia pesa huyu.
inaleta confusion.
Daktari aende alete saizi hizo
Huyu amekuja kuibia pesa
Yes.
vitu, aende
huyu.
Yes.
alete ukiwa hapa.
So kabla
Huyu amekuja kuibia pesa huyu.
sijaenda mbali,
Anajua mzee uko na pesa, amekuja kukuibia huyu.
Mfanyie kitu daktari,
Uongo.
Afadhali yeye
mfanyie kitu.
Uongo.
aibe than wewe uibe.
Kuna uongo.
Mpatie punishment huyu.
Mpatie punishment saizi.
wacha niongee naye.
Huyu amekuja kuongea uongo hapa.
Anaona kama tunafanya mchezo.
Awaitishie pesa hapa.
Aya, tulia basi, tulia, tulia.
Wacha niongee naye.
Ni hata mujipendi.
Tulia we, tulia daktari ongea basi, tulia.
Wacha nimpe ratiba.
Mm.
Sasa wacha nikupe ratiba vile mimi naenda kufanya kazi.
Ratiba nini bwana?
Sawa sawa.
Aya, wewe nyamaza.
Ratiba yangu nataka uishike vizuri na uisikilize.
Mm.
Kitu ya kwanza ni kuna pesa ambazo zinahitajika.
Mm. Mm.
Umeuza, kuna vitu ambazo umeshauza, umefaulu kuuza kabla sijawasili hapa.
Mm.
Hata najua mlikuwa mjui.
Mm.
Kuna pesa ambazo ameshauza. Sasa anasanya zifike zote ndio apate share yake atumane.
Mm.
Na hata ikiwezekana akiona mambo ni mbaya pia yeye atoroke aende Tanzania, aende aishi huko.
Mm. Mm.
Kitu ya pili, kuna title ya hii shamba.
So mzae ulinunua shamba hapo ndio ukajenga nyumba?
Nilinunua shamba from the scratch, kila kitu vile unaona ni bidii yangu, pesa zangu hizo.
Eh. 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 Mm. Oh, sawa sawa. Daktari endelea.
So kitu ya pili ni hiyo title deed.
Mm.
Unajua kuna mchumba
Mm. Huyu.
mama,
Mm.
Anakuhusu na?
Hakuna mtu?
kuna mtu yeye ndiye amepea hiyo
Kwani ulikuwa unataka kuwa mchumba wangu?
Hebu nyamaza.
mambo handle, ashughulikie mambo na kuuza hizi vitu zote,
Uzee itakuua. Uzee itakuua.
Mm.
na bado yeye ndiye anadeal na hizo mambo na logbook. Yeye ndiye
Mm.
Kwa hivyo kuna mwanaume mahali.
akona yeye.
Mm.
Na hivyo wenyewe umesikia mamako?
Sa umenisikia, umenielewa procedure yangu vile inaenda kwa sai. Kwanza nahitaji hizo pesa.
Mm. Songa hivi mzae ndio uonekane vizuri, tusimame vizuri.
Utatumia mzee pesa.
Hivyo. Mm.
Utatumia mzee pesa.
Mm.
Umesikia?
Alafu baada ya hapo upige simu, title ikuje.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ndio tujue ni nini inafuata.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Asante sana, nimeshukuru.
Mm. So anza na?
Harakisha mama, harakisha.
Kitu yako ni mzuri mzee.
Toa mbio mbio.
Harakisha.
Wewe unanuka tu harufu ya uzee, unatuletea uzee
Fanya hiyo
Mbio mbio wewe.
yako hapa.
transaction haraka haraka.
Unatuletea uzee hapa ya nini?
So anaanza na nini daktari?
Kitu ya kwanza ataanza na pesa.
Mm. Oh, kutuma pesa.
Pesa ni wewe.
Kuna pesa ambazo aliuza, kuna
Tuma hizo pesa.
Mm.
vitu ambazo zimeshauzwa.
Hiyo akaunti yote
Wewe. Haraka. Pesa ni wewe.
Alafu baada ya hapo kuna tena kuna pesa ambazo za biashara ambazo zinaingia kwa account.
tumi
Mm.
Pesa ni wewe.
Sasa naanza kwanza na pesa ambayo aliuza.
zote,
Kuna kitu ambacho, kuna vitu ambazo ameuza.
Mm.
Nataka hiyo kwanza.
pikipiki ya messenger.
Kwa sababu hiyo pesa ingine ya account ya biashara kuna vile imelokiwa ila labda siku mbili tatu, na ninajua vile nitafanya ndio zitoke.
Mm. Mm.
Lakini kwa saa hii kwanza naanza, kuna vitu ambazo ziliuzwa, hizo pesa zitumwe saa hii nikikuwa hapa.
Mm. Mm. Mm.
So nikisema hivyo namaanisha uanze kuchukua namba, uanze kutransfer hizo pesa.
Mm.
Alafu baada ya hapo
Mm.
Harakisha, sasa
upige
Tuma hizo pesa
hivi vitu ni
simu.
haraka sana.
digital.
Sasa niwaulize.
Mm. Sasa hivi
Leta simu yako.
Sasa ni digital hakuna.
vitu ni digital, si lazima kuenda bank.
Mnakuja kuongelea mzee hata nguo.
Sasa kuna mobile banking.
Nguo peke yake, nguo hakuna. Mnakuja kuongelea mambo ya pesa.
Kuna mobile
Muonyeshe
Yaani kwani nyinyi ni
banking.
daktari, mfanyie punishment huyu.
wajinga? Tuma pesa.
Hebu daktari mpatie mpani.
Macho yenu haifanyangi kazi. Tuma. Macho yenu haifanyi
Unleash terror.
Mfanyie punishment.
kazi.
Hizi vitu zote unapea
Tulia.
Macho yenu haifanyi kazi.
mwanaume aweke mwanaume.
Macho yenu haifanyi kazi.
Ai.
Macho yenu haifanyi kazi, mnaniambia mambo ya pesa.
Utajua hujui.
Huyu nini anajua huyu? Anajua pesa ngapi na pesa nyingi inaonekana aliyoishika ni 200 huyu.
Mam, mwanaume ndio unapea hizo vitu.
200. 200 ashaishika huyu.
Tuma hizo pesa.
Nitume wapi?
Tuma.
Tuma hizo pesa.
Pesa gani?
Hizo pesa ushapeana.
Kuna pesa tuliweka na wewe?
From there umesema alete title deed ya hapa kuna jamaa
Huyu mzee ni wazimu.
Baada ya
amempea.
Akili yake
hapo
Mm.
haifanyi kazi.
title deed ndiyo inafuata. Na nikisema
Mm.
Haifanyi kazi akili ya huyu jamaa.
title deed haiko kwa nyumba.
Mm.
Hata sasa mkienda mtafute, mtatafuta mpaka siku
Oh.
Ni yangu.
ishe, hamtapata.
Ni ukweli juu tulitafuta tukakosa.
Ni yangu, ni yangu niliweka.
Mm.
Nilipewa nikaweka vizuri.
Mm. Mm.
Na mahali iko
Unataka kwenda kutafuta na
Mm.
ilikuwa inatafuta mteja.
sio kwako na sio yako.
Kwa mahali iko ilikuwa inatafuta mteja. Sawa.
So ongea na hawa kama unapewa command waseme kitu unataka huyu afanye.
I'm untouchable. I'm untouchable. Wewe mwenyewe maskini, nguo hauna. Angalia mpaka sura hizi tuonyesha kwa sababu imekauka. Imekauka, imechoka.
Daktari, usimsikize huyo.
Wacha tuone nani atakauka after this.
Imekauka.
Utakauka uishe.
Anapayukwa tu, anapayukwa. Mimi naomba mfanyie punishment. Mtolee amri. Mambo itembee. Anaona kama tuko hapa kufanya mzaha tu kila wakati.
Gani?
Mfanyie kitu.
Fanya tu kenye utafanya hiyo kila kitu irudi. Juu kama anauza, usinite.
Mpaka mtoto wako anakugeuka.
Alafu unataka kunifanya hivyo, mimi unanigeuka after unitume huko niende sijui nikajitumie.
Sasa wewe Mimi nikakuzaa na bado unataka kujua chenye nilifanya.
Hivyo unafanya. Na mimi ni mtoto wako unaniingiza kwa ngore alafu unani. Kwa hivyo
so uuze
wewe na Sarah. What does that mean?
You are young.
But I've worked for it pia.
Worked for what? You are still young.
Sawa daktari.
Yes.
Fanya hiyo kitu.
Fanyia hiyo kitu.
Fanya kitu.
Ati umesema unataka command.
Nataka command. Peana amri. Peana amri.
You should know people. Where?
Command.
Wapi?
Daktari.
Yes.
Sasa wacha wakwambie command wanataka.
Na mnamuta daktari hapa ni kama ako na doctorate.
Mzee Mark.
Naam bwana daktari.
Unataka fanya nini? Mzee unataka command.
Nataka command. Ile chenye wewe utasema mimi nitakupea. Peana amri.
Amri gani?
Atoe hiyo pesa kwanza.
Amri gani?
Ndio ajue ya kwamba tuko tunafanya mambo serious. Ile vitu zote wamefanya zinawarudia wao wenyewe kumuuma yeye mwenyewe.
Umefanya zitakurudia.
Mama utakauka, tuma hizo pesa history ishe.
Wewe umefanya
Tuma hizo pesa ishe.
Utatuma ama utumi?
Tuma pesa.
Tulieka na wewe.
Tuma.
Ilikuwa wapi? Ni wapi mlikuwa mmeniwekea niwatumie?
Daktari.
Yes.
Pea huyo command. Nani atapewa command?
Mlinituma nikawawekee.
Unajua mahali ambayo tunaangalia saizi, ukiangalia mwanzilishi ni mzee. Sasa mzee ndio nitapea command. Chochote cha atataka mambo ifanye.